Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu sana kwenye Hoja Mezani tuweze kujadili hapa kuhusiana na wiki ya huduma ya fedha kitaifa. Katika wiki hii kutakuwa na maadhimisho ya huduma za fedha kitaifa ikiwa ni utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ya mwaka 2020-2021 2029-30. Hata hivyo katika juma lote hili wananchi watapata fursa ya kuelimishwa ikiwa ni sehemu ya programu ya kutoa elimu kwa umma kwa mwaka huu 2021 22, 25 26. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema boresha maisha kupitia elimu ya fedha. Fedha unazitumiaje? Kile ambacho unakipata kiwe kikubwa au kidogo unakitumiaje? Na kuna siku tuliona taarifa ya mtu ambaye alimpora mfanyabiashara mmoja mkubwa fedha, alimteka mtoto yule mfanyabiashara alafu akadai kiasi fulani cha fedha ili aweze kumwachia, akapewa kile kiasi. Baada ya kupewa kile kiasi, muda mfupi baadaye akamtafuta yule aliyempa kile kiasi, akawa anamuuliza hizi fedha nazitumiaje?
Ushauri.
Kwa hiyo kupata fedha ni jambo moja, lakini matumizi yake pia ni swala lingine. Tutakuwa hapa na Dr. Charles Mwamwaja, kamishna idara ya maendeleo sekta ya fedha. Dr. karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Pamoja naye Khalfan Abdallah, mtendaji msimamizi wa Abra Consult ambayo inatoa elimu ya masuala ya fedha pamoja na consultancy, tuseme mtu ambaye anahitaji kuelimishwa kuhusiana na matumizi ya fedha basi anaweza kuwaona hawa. Dokta, tuanze, tuambie, tutafsirie hii wiki ya huduma za fedha kitaifa inahusu mambo gani?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Hii wiki ya huduma za fedha kitaifa ambayo tunaiadhimisha kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili ya tarehe 14 inalenga katika kutoa elimu kwa umma kuhusu fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye sekta ya fedha kwa sababu ni sehemu pia ya utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao kama taifa tumeuandaa. Na kwenye ule mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha yapo mambo ambayo tunakusudia kuyafikia. Na moja ya mambo hayo ni kuhakikisha watu wengi wanapata hizo huduma za fedha, lakini pia kusogeza huduma hizi za fedha karibu zaidi na wananchi. Tunakusudia pia kutoa elimu ambayo mtumiaji wa huduma za fedha anaweza kujua haki zake ni zipi, wajibu wake ni upi. Ya, lakini pia kama ulivyosema, zipo fursa mbalimbali katika sekta ya fedha, zipo na watu hawazifahamu. Kwa mfano serikali ina program na mifuko ya uwezeshaji zaidi ya 50 ambayo inatoa fursa nyingi tu za uwekezaji kwa vijana, wanawake na wengineo, lakini watu hawazifahamu. Lakini pia zipo huduma zinazotolewa kwenye masoko ya hisa na mitaji, watu hawazijui vizuri. Yapo masuala ya bima ambayo watu pia hawayafahamu vizuri. Zipo huduma za kibenki na nyinginezo. Kwa hiyo tumeandaa hii ikiwa ni utekelezaji wa huo mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha, ambapo kama taifa yako malengo tunayokusudia kuyafanya, lakini tumeona kwamba yale malengo ili tuweze kuyafikia ni lazima kama serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango tuwekeze vya kutosha kwenye elimu, kwa sababu unaweza ukawa una fursa lakini watu hawazifahamu na matokeo yake sasa wakakosa, uchumi ukasinzia kwa sababu tu watu hawazielewi. Ndio maana hasa ya kuadhimisha haya maadhimisho.
Halfani, kutoka sekta binafsi mnashiriki vipi pia katika wiki hii ya huduma za fedha?
Asante sana. Nashukuru sana kwanza kabla ya yote kunialika katika kipindi chenu hiki. Wiki hii ya fedha na sekta binafsi ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba sana, kwa sababu sekta binafsi kwanza ni watoaji pia wa huduma hizi za kifedha. Kuna taasisi za serikali, lakini pia kuna taasisi kadhaa ambazo zinatoa huduma za kifedha nchini Tanzania ambazo ni zinaongozwa au zinatoka katika sekta binafsi. Sekta binafsi kwa kweli inategemea sana huduma za kifedha kuanzia katika matumizi ya benki, iwe ni kuweka akiba au iwe ni kwa matumizi ya au kwa ajili ya kupata mikopo au kwa ajili ya kulifanya malipo mbalimbali ndani ya nchi au hata nje ya nchi. Lakini vile vile sekta binafsi inategemea sana huduma za bima kwa ajili ya kulinda mali, rasilimali na mfano wake. Lakini pia ukija kwenye masoko ya mitaji na dhamana, sekta binafsi inahitaji Mamlaka kama hizi kuiongoza sekta binafsi namna ya kupata mitaji na namna ya kuweza kupata huduma kwa ujumla za kifedha ili kuweza kukuza biashara zao, kulinda biashara zao na kadhalika. Kwa hivyo sekta binafsi inategemea sana huduma za fedha kwa ustawi wake. Ndio maana katika nchi yoyote inayoendelea au iliyoendelea na inayoendelea inawekeza sana katika kuimarisha sekta ya fedha ili sekta binafsi na sekta nyinginezo ziweze kustawi kwa kiwango kinachotakikana.
Tuangalie hali ilivyo hivi sasa. Watu wengi wanaonekana kutokuwa na elimu ya kina kuhusiana na matumizi ya huduma hizi za kifedha. Uwekezaji ambao unafanyika kwenye masoko ya mitaji, mtu mjasiriamali wa kawaida machinga, ukimuuliza kuhusiana na hati fungani anakuwa haelewi. Ukimwambia bana kuna sehemu ambapo anaweza akajiunga kwenye kikundi akapata mkopo kutoka serikalini, kuna namna ambavyo anaweza kwenda kukopa akapata fedha akazitumia vizuri, inakuwa ni wachache wanakuwa wanafahamu haya. Hii ni kwa nini?
Ya, labda niseme tu kwamba unachosema ni kweli. Hata takwimu na tafiti mbalimbali zilizofanyika zinaonyesha kwamba ni asilimia kidogo sana ya Watanzania ambao wanatumia huduma za fedha, na kwa takwimu za hivi karibuni ni chini ya asilimia 50. Sasa inaonekana kwamba kwa sababu wanakosa kuzitumia hizi huduma, sababu kubwa unaweza ukaona ni elimu, ni uelewa. Unakuta kwamba watu hawafahamu zipo huduma mbalimbali zinazotolewa ambazo zinaweza zikawasaidia kupata faida kubwa sana. Kwa mfano huo uliotoa uwekezaji kwenye hati fungani za serikali. Kwa mfano hivi karibuni serikali imetoa hati fungani za muda wa miaka 25. Na uwekezaji wa namna hii ni uwekezaji ambao kitaalam tunasema ni uwekezaji ambao ni risk free. Yani hauna changamoto kubwa sana. Lakini yapo maeneo mengi mengine. Kwa mfano hili eneo la mikopo, watu wengi hawaelewi namna nzuri ya kukopa, na hata akikopa elekezi kwenye maeneo gani, lakini hawafahamu pia utaratibu mzuri wa kufanya marejesho. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata katika ngazi ya mtu binafsi watu wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusu jambo hili, na kutokana na hilo basi zile fursa ambazo sekta ya fedha inatoa watu wanazikosa, na kwa sababu wanazikosa, maana yake ni kwamba hata ushiriki wao kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi unakuwa mdogo. Ndio maana tukasema sasa tuje na jambo hili ambapo pale viwanja vya Mnazi Mmoja watakuwepo watu mbalimbali, watakuwepo watu wa bima na makampuni yatakuwepo pale, zitakuwepo pia kampuni za simu ambazo zinatoa huduma za masuala haya, yatakuwepo mabenki, itakuwepo mifuko na watu wengine, ili watu waje sasa waweze kupata uelewa huu na kuwa washiriki ambao ni active kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Halfani, tumegusia hapa kuhusiana na wafanyabiashara wadogo wadogo na watu kama hao. Unadhani wanaona sasa umuhimu wa kufahamu kuhusiana na masuala ya fedha au bado?
Kwa kweli changamoto kama ambavyo mwenzangu ameeleza, tunayo changamoto kubwa sana ya uelewa wa elimu ya fedha na yale ambayo yanafungamana nayo, kwa maana huduma za kibenki, bima na masoko ya mitaji na hata vikoba, yani vikundi vidogo vidogo vya huduma za fedha. Kwa hivyo wiki kama hii ambayo ni juhudi za kupongezwa katika mambo ambayo yatapatikana na tunatarajia yatakwenda vizuri tu, ni kwamba watu watapata fursa ya kuweza kujumuika na hizi taasisi mbalimbali kwa njia ambayo ni rahisi, kwa sababu zote zimeletwa pamoja, ziko Mnazi Mmoja, taasisi za serikali, taasisi binafsi, mamlaka mbalimbali za huduma za kifedha zitakuweko pale kwa ajili ya kuweza kuuliza na kuweza kuelimishwa. Lakini pia tunatarajia kwamba huenda ikawa kuna darasa maalumu la watu kupata mawili matatu kuhusiana na elimu ya fedha binafsi, namna gani uweke akiba, namna gani uwekeze, namna gani uweze kukopa, namna gani kutumia njia mbalimbali za malipo, vitu gani vya kuangalia na vitu kama hivi. Kwa hivyo wiki kama hii kwa watu binafsi nafikiri ni fursa muhimu sana watu kuitumia, kujitokeza maeneo ya Mnazi Mmoja, lakini vile vile hata baada ya hapo ni jambo ambalo mtu binafsi inabidi alichukue Ili waweze kuwekeza katika elimu ya fedha. Ni kitu muhimu sana kwa ustawi wa mtu binafsi, ustawi wa biashara na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo tunahimiza wananchi wajitokeze katika wiki hii hapo Dar es Salaam, lakini tunaiomba vile vile serikali ifikirie kitu kama hiki kuwekwa katika mikoa mingi zaidi. Dar es Salaam tunajua ni mji mkubwa, una watu wengi na kadhalika, una shughuli nyingi, lakini itakuwa vyema katika siku zijazo, katika wiki kama hii tuwe na programs katika mikoa mbalimbali ili wananchi huko waliko waweze kupata, au ikishindikana basi angalau kuwe kuna hotline, njia ya simu ambayo wananchi wanaweza kupiga freely kabisa kujua huduma hizi za kifedha zikoje na kadhalika.
Dr. Charles, kabla tujaenda mbali zaidi, hebu tuambie mambo ambayo yatakuwepo katika wiki hii. Kwanza mwananchi anapofika pale anapata nini, na yote ni yeye kuweza kushawishika sasa kuweza kuhudhuria.
Nashukuru sana. Kwanza ningependa kusema kwamba kwenye tukio hilo yapo mambo mengi ambayo yameandaliwa. Na kama mwenzangu alivyosema, kupitia tukio hili wadau wote wakubwa wa sekta ya fedha watakuwepo pale. Katika ile mikondo yote mikubwa, kwa maana ya mabenki yatakuwepo yakiongozwa na Benki Kuu itakuwa pale. Zitakuwepo pia makampuni ya bima yakiongozwa na Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA watakuwepo, lakini pia yatakuwepo masoko ya dhamana na mitaji yatakuwepo pale, huduma ndogo za fedha, mifuko na programu za serikali. Kwa hiyo wananchi wategemee kupata nafasi ya mara moja ya kuunganishwa na hawa watu wanaotoa huduma za fedha zote kwa mara moja. Kwa hiyo mwananchi atakapofika pale atapata nafasi. Kama anahitaji uelewa kuhusu masuala ya benki na uwekaji akiba, basi tumeandaa mitaa maalum kwa jukumu hilo. Kama atahitaji masuala ya bima ataenda pale na kwingineko. Lakini vile vile tumeandaa madarasa maalum ya kutoa elimu. Kwa hiyo iwapo watakuja wananchi, hakuna kiingilio. Watafika pale, wanahitaji kupata uelewa kuhusu masuala mbalimbali, labda uwekaji wa akiba, mikopo, elimu ya fedha binafsi, personal finance na nyinginezo. Kwa hiyo kuna madarasa maalum yatakuwepo. Kwa hiyo kwa kweli na mimi nisisitize na nitoe wito kwa wananchi kwamba sisi tunawakaribisha, watapata uelewa, lakini pia tutawaonyesha, wataalamu wetu watatoa nafasi ya kuonyesha fursa mbalimbali katika sekta ya fedha, lakini namna nzuri ya kutumia pesa pia. Kwa sababu unaweza ukakuta mtu ana fedha lakini zinageuka zinamtesa yeye mwenyewe. Na zinamtesa kwa sababu haelewi ni fursa zipi ambazo zipo pale. Matokeo yake anaweza akajikuta anaingia kwenye changamoto nyingine nyingi ambazo sio sawa sawa. Wakati fursa zipo, waje wataalamu wawasaidie kuwaelimisha.
Umegusia fursa hapo Dr. Halfani, mtu akifahamu elimu hii ya huduma za fedha, ni fursa gani pengine ambazo anaweza zikaambatana na?
Fursa ya kwanza nasema ni kujiletea mwenyewe maendeleo. Unapoweza kuwa na elimu nzuri na weledi katika masuala ya fedha, maana yake kwamba kipato chako hata kama kidogo namna gani utaweza kukipanga ili kuweza kukidhi mahitaji yako ya msingi na mahitaji yako mengineyo. Kwa hiyo itakufanya wewe uimiliki fedha rather than fedha kukumiliki wewe. Kwa hiyo ni kwamba utakuwa una uwezo wa kuweza kuweka bajeti yako na kuweza kujua vipi vya muhimu, vipi visivyo vya muhimu, vipi uweze kuwekeza ili kukuza kipato chako. Moja katika changamoto za watu wengi leo, unamkuta mtu anategemea kipato kimoja tu, kama ni mshahara au ni biashara tu au ni kilimo tu. Lakini kwa kupitia elimu ya fedha mtu anakuja kujua ya kwamba hili ni anguko, kwa sababu kikikatika hiki maanake unarudi katika umaskini au katika ufukara. Kwa hivyo elimu ya fedha inakuwezesha kuweza kujua ya kwamba mimi naweza kujikomboa kiuchumi kwa kuhakikisha ya kwamba naweza kumiliki fedha rather than fedha kunimiliki, niweze kuitumia kimpangilio, niweze kutengeneza vyanzo vingine vya kunipatia mapato, vipi nilinde mali. Maana pia hili ni jambo muhimu sana. Unaweza ukawa na mali nyingi, lakini kama hutumii huduma sahihi za kibima, okay, utajikuta ya kwamba nikitokea janga la moto, ikitokea ajali, unapoteza kila kitu. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa watu kuweza kuelewa hili, kwa sababu ndiyo njia sahihi ya kuweza kujikomboa kiuchumi kama mtu binafsi, na vile vile katika malengo mapana ya taifa. Wiki kama hizi na elimu kama hii imeonekana ni core skills. Hata shirika la La wafanyakazi la dunia ILO limetambua katika core skills, yani elimu za msingi au ujuzi wa msingi ambao anatakiwa awe nao mwana dunia au mwana ulimwengu leo hii, mojawapo ni financial literacy au financial education, awe na elimu ya fedha. Na hiyo ni kwa sababu ya umuhimu huu wa kufanya wewe uweze kuwa ni mchapakazi zaidi, uweze kujitegemea zaidi, uweze kumiliki rasilimali zako badala ya kuwa tegemezi au kuwa ni mtu ambaye unasimama miaka michache baada ya muda umeanguka na kurudi kule ambako tusingependa uweko.
Umesema hapo fedha kukutawala wewe. Unaona rika gani hasa linaathirika na hili?
Well, linaweza ikawa rika lolote lile pale ambapo elimu ya fedha haipo. Okay, kuna fursa, kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu kutawaliwa na fedha, akaona ya kwamba labda heshima yake inapatikana tu kwa kuwa na fedha. Okay, kwamba akiwa na fedha basi ndio wakati wa kufanya mambo fulani fulani ambayo labda yatamjengea heshima au yatamjengea umaarufu na kadhalika. Lakini kwa uhalisia ni kwamba fedha ni chombo ambacho unatakiwa uwe mwangalifu katika kukitumia, kwa maana ya kwamba hiki chombo usipokuwa mwangalifu kukitumia na kukitunza kitapotea na utarudi huna kitu. Kama unavyofahamu hakuna mtu anazaliwa na rasilimali fedha na kadhalika, inakuja na usipoisimamia vizuri ni wazi kwamba chombo hiki kitakuponyoka na mwisho wa siku utajikuta unarudi katika umaskini au unakuja na tabia fulani fulani katika jamii ambazo mwisho wa siku hazikuendelezi, zitakuharibu. Sasa wako vijana, wako watu wazima na kadhalika, rika halijalishi, lakini muhimu ni katika hili rika ni kwamba elimu ipo ya masuala ya fedha. Mtu akiwa hana elimu ya masuala ya fedha, haijalishi ana rika gani, akiwa mdogo, akiwa wakati, lakini kwa sana sana tunaweza kusema vijana, vijana kwa sababu ya ule ujana, ile moto wa ujana unajikuta ya kwamba fedha inawatawala zaidi. Anafikiria mambo mengi labda yanaweza tu kufanikiwa kwa kuwa na fedha, wakati mambo mengine sio kila kitu utakipata kwa kuwa na fedha. Kuna vitu vingine muhimu zaidi.
Na asante Halfan. Na Dokta, tumegusia masuala ya fedha, lakini kwa upande maadili pia tumeyagusia. Fedha na maadili vina uhusiano gani pia?
Nashukuru sana. Fedha na maadili vina uhusiano mkubwa sana, na kama ambavyo mnafahamu, fedha ni kitu ambacho kinashawishi kisiposimamiwa vizuri. Na mara nyingi tunasema kwamba fedha ni jambo zuri kwa sababu linakusaidia, linakupa fursa ya kuwekeza, lakini pia kuweza kukidhi mahitaji yako ya kila siku, na linakujengea mazingira fulani ya utulivu, inakupa utulivu ambao unaweza sasa ukashiriki kwenye shughuli za kiuchumi vizuri sana. Lakini pia fedha ni kitu ambacho kinashawishi sana, kwa sababu kinakupa nguvu fulani ya kiuchumi ya kufanya mambo na wakati mwingine hata yale mambo yasiyostahili, kwa sababu ni kitu ambacho ili uweze ukibadilishe hakihitaji mchakato mrefu sana. Kwa mfano unaweza ukaenda dukani ukatoa noti ukapewa bidhaa, huhitaji kufuata mchakato mrefu sana. Ukaenda sehemu nyingine ukapata huduma mara moja. Kwa hiyo tunasema elimu ya fedha ni muhimu sana ili kwanza iweze kujenga nidhamu ya matumizi, lakini pia ili iweze kukusaidia wewe kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinaweza zikawepo. Kwa hiyo sasa elimu hii mtu anapokuwa amekosa anaweza akajikuta akaingia kwenye changamoto kubwa za kimaadili. Na ndio maana nilisema mwanzoni pale mtu asipokuwa na elimu nzuri ya pesa unaweza ukakuta ile pesa inamtesa, inamtesa yeye mwenyewe. Baada ya fedha kumtumikia yeye, sasa yeye anageuka anaanza kuwa mtumwa wa fedha. Na wakati mwingine unaweza ukaingia sasa kwenye changamoto nyingine za kimaadili, unafukuzana na vyombo vya dola bila sababu, wakati ungeweza kuweka akiba, ungeweza kukata bima, ungeweza kuwekeza, ungeweza kujihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Kwa hiyo sisi tunasema tumeliona hilo, lakini tunaona shida kubwa ni uelewa. Na mara nyingi watu wanapokuwa wamepata uelewa, tabia hizi, mambo haya ambayo ni kinyume na maadili huwa wanaachana nazo. Ndio maana tukaandaa hii maadhimisho haya, lakini hapo pia mambo mengine mbalimbali, na tunakusudia kufika kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, hata maeneo ya vijijini na kwingineko, ili watu waweze kuona na kutumia fursa hizi ambazo sekta ya fedha inazileta kwao. Yeah.
Nizungumze kwa niaba ya vijana wenzangu. Tuna changamoto kubwa sana ya ajira nchini. Ukizungumza na maelfu ya vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati ambao hawana ajira, changamoto kubwa wanakuambia mimi naambiwa nikajiajiri, lakini sina mtaji, sina fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Wakati mnaanzisha hii programu, kundi kama hili mmelitazama vipi na mnadhani inaweza kusaidia chochote?
Yeah. Nafikiri hilo ni jambo la msingi sana umelizungumza. Na kwa kweli naweza kusema kwa uhakika kabisa kwamba kama sekta ya fedha itatumika vizuri, ni moja ya chanzo kikubwa sana cha ajira. Na nilisema kwamba kwenye maadhimisho haya tutakuwa pia na mifuko na programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na mifuko na programu hii, moja ya mambo ambayo wanayafanya ni kuwawezesha vijana wajasiriamali mbalimbali kwenye kuwapa mikopo, lakini pamoja pia na elimu. Kwa hiyo tunafikiri kupitia maadhimisho haya ni fursa nzuri ya vijana kujitokeza kwa wingi, waweze kukutana na wao wataalamu, waweze kuwashauri, waweze kuziona fursa mbalimbali zilizopo. Kwa sababu unajua unapozungumzia dhana ya ajira, ajira ni pana sana. Unaweza ukapata ajira kwenye maeneo ama ofisi ambazo zinafahamika sana, lakini pia mtu unaweza ukajiajiri. Na kwa kulijua hili ndio maana serikali sasa ina hizi program za uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini watu hawazifahamu. Watu hawajui, hasa vijana, kwamba kumbe kuna fursa ambazo serikali imeziweka, unaweza ukaenda pale ukaelimishwa kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye, namna ambavyo unaweza ukapata mkopo kwa kusaidia kuanzisha biashara ndogo ndogo, shughuli mbalimbali za kiuchumi, ukaweza kujitegemea. Kwa hiyo tunaomba pia na wenyewe waje kwa wingi, tuwakutanishe na hao watoa huduma ili hizi changamoto mbalimbali zinazowakabili ziweze kutatuliwa kupitia sekta ya fedha na maadhimisho haya ya kitaifa. Yeah.
Naam, tukiwa
Na ulikuwa na kitu Halfan cha kuongeza?
Labda kwa kuongezea hapa katika jambo hili ni kitu muhimu sana.
naam.
Wanafunzi wakati mwingine huwa wanadhani kama wako katika kipindi cha matumizi. Wanapewa fedha na wazazi au wanapewa mikopo ya elimu na serikali ikiwemo kukidhi mahitaji yao, lakini kwa kiwango gani mwanafunzi anaweka akiba ili kuanza kutengeneza mtaji kidogo kidogo katika kile anachokipata. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana mwanafunzi pia ajue ya kwamba anayo nafasi ya kuweka akiba, kuanza kujitengezea mtaji ili kuja kuanzisha au kuanza biashara hata ndogo atakapomaliza, badala ya kuwa yuko chuo anachopewa anafuta kila kitu, akija nyumbani hana kitu. Lakini pia nitaje fursa moja muhimu sana.
Lakini labda anachopewa unakuta ni kwa ajili ya matumizi tu ya kila siku.
Hilo linaweza likawa ni changamoto, lakini tuje katika kujibu. Serikali imefanya juhudi kubwa sana hapo kwa kupitia mikopo ya halmashauri. Kuna mikopo ya halmashauri ya 10% ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, na ni mikopo inayotolewa kwa vikundi vya wajasiriamali. Kwa hiyo kama kijana una wazo la kibiashara la kijasiriamali, ni kuweza kujua taratibu katika halmashauri yako zinasemaje, ili kama ni kuja pamoja watu watano, watu 10, muweze kufanya shughuli ile ya ujasiriamali. Ni fursa ambayo inatakiwa vijana wetu waikimbilie badala ya kuongojea na
Naam, na kabla hujaondoka kamishna, kuendelea na masuala mengine ya
kusubiri.
Ndio.
kiutendaji, tuangalie nukuu hii hapa ambayo inahusiana na masuala ya kifedha ili uweze kutupa mchango wako kuhusiana na hili, alafu tuweze kukuruhusu kuondoka. Johann Wolfgang von Goethe aliwahi kusema watu wengi hawachukui tahadhari ya namna ya kutumia fedha zao hadi hapo fedha hizo zinapokaribia kuisha, na wengine hufanya hivyo dhidi ya muda wao. Watu hawachukui tahadhari juu ya matumizi ya fedha mpaka pale ambapo wanaona kama hizi fedha sasa zinaanza kuisha.
Imekaribia kuisha.
Labda kwa mfano mshahara, mtu anatumia mwanzoni, tarehe zile za mwanzoni, ukiwa unakaribia kuisha tarehe 10 tu hivi, zibaki siku 20 ndo anaanza kwa hizi sasa nisipochukua tahadhari sitatoboa mpaka mwisho wa mwezi, na mazingira kama hayo. Hili una mchango gani, na pengine katika haya ambayo mnaenda kuyafanya mnatengeneza vipi, watengenezea vipi watu ujuzi wa kuchukua, wa kuweza kubalance matumizi ya fedha na muda?
Yeah. Nashukuru sana. Kwa kweli ni swali zuri sana. Unajua Zipo rasilimali za aina mbalimbali. Lakini rasilimali fedha ni ajabu sana. Ni kitu ambacho unaweza kusema kiko delicate sana. Na kwa kweli ukiangalia kwenye zile mchanganuo wa namna ambavyo rasilimali tunaziweka, hii rasilimali ni kama vile upepo, ni kama hewa, ni kama maji, kitu ambacho kikimwaga chini mara moja basi kinapotea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kusimamiwa vizuri sana sana. Kwa mfano na namna ambavyo haya mambo yalivyo ni kwamba mara nyingi uzoefu unaonyesha kwamba kutumia pesa ni rahisi kuliko kuzitafuta. Unaweza ukaona hiyo hata katika ngazi ya mtu binafsi kwamba kutumia hela hata sasa hivi tulivyokaa hapa unaweza ukajikuta umeshatumia pesa nyingi tu mpaka muda huu uliofika, lakini umeingiza pesa kiasi gani mpaka muda huu? Kwa hiyo unaweza ukaona haya mambo mawili ukiyalinganisha, matumizi ya pesa ni rahisi, lakini utafutaji wa pesa ni mgumu sana. Kwa hiyo tunatoa hii elimu ya fedha ili rasilimali hii ambayo ni haba na upatikanaji wake una changamoto, watu sasa waweze kufunguka kujua kwamba kumbe hii ni rasilimali muhimu na adimu, tuisimamie vizuri, na maeneo mazuri ambayo naweza nikawekeza ni 1, 2, 3, 4, 5. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba ukiwekeza vizuri ukapata elimu ya fedha safi, maanake hata wewe mwenyewe inakuweka katika mazingira ya utulivu, na ule utulivu sasa unakupa nafasi ya kujiengage kwenye shughuli za kiuchumi kwa utulivu na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hiyo nukuu ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Na ndio moja ya mambo ambayo tunakusudia sasa. Watu waje pale Mnazi Mmoja, waeleweshwe haya mambo na wafaidike na hii fursa ambayo serikali imewaletea.
Kamishna, kabla hujaondoka sasa mwisho, ili tuweze kuendelea hapa na Khalfan, tutatupa pia mtazamo wako kuhusiana na hiyo nukuu, lakini tuambie unasisitiza jambo gani hasa kubwa zaidi ikilenga kuhimiza ushiriki wa watu wengi zaidi katika wiki hii ya huduma ya fedha kitaifa.
Ndiyo. Kwa kweli ninachosisitiza na kuwaomba watu kwamba yapo mambo ya msingi ambayo yatatusaidia. Yatamsaidia mtu mwenyewe katika ngazi ya binafsi, yatamsaidia kwenye familia, yatamsaidia pia katika nchi. Kwa sababu kama taifa yapo malengo na kama mnavyofahamu nchi yetu sasa hivi imeingia kwenye uchumi wa kati. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunahitaji kufanya kazi kwa bidii zaidi, kujishughulisha zaidi kwenye shughuli za kiuchumi, lakini ili uweze kujishughulisha kwenye shughuli za kiuchumi, pesa ni kiungo muhimu sana. Sasa tunasema watu wajitokeze kwa wingi ili wasiwe watazamaji. Unajua inachofanya serikali sasa hivi ni kuwafanya wananchi wasiwe watazamaji, badala yake wawe washiriki ambao ni active kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Sasa unashiriki vipi? Pesa ni moja ya mambo ya msingi sana. Kwa hiyo tunatoa elimu hii ili watu sasa wafurahie mambo mbalimbali na fursa mbalimbali ambazo taifa lao linatoa. Kwa hiyo mabenki yatakuwepo, watu wa masoko ya mitaji watakuwepo, bima watakuwepo, mifuko itakuwepo, lakini pia hata hizi huduma ndogo ndogo za fedha. Hao watu tunasema vikoba, wengine wanaita vibati na vitu gani, microfinance na yenyewe itakuwepo. Na hili jambo ni jambo la muungano. Kwa hiyo hata wenzetu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Fedha ya Zanzibar na wadau mbalimbali wapo. Kwa hiyo ni fursa ambazo ni za kitaifa, ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo nitoe wito watu waje kwa wingi, washiriki na waweze kufaidika na hili jambo zuri kwa faida yao na kwa maslahi ya taifa.
Kamishna, nakushukuru sana, asante sana kwa kuja na asante sana pia kwa kutuletea hilo la wiki ya huduma ya fedha kitaifa, na sasa unaweza ukaenda kuendelea na majukumu mengine.
Nashukuru sana. Amen, amen. Asanteni sana.
Asante
Asante sana, shukrani sana.
Nashukuru
Unaweza
sana Dokta.
sana.
kupitia huku.
Naam, wakati Dokta tukimruhusu akiendelea na majukumu yake, tunaendelea hapa na Khalfan Abdalla kuweza kufahamu.
Asante sana.
Tuligusia nukuu ile ya fedha. Fani, karibu pia kwa mchango wako, tueleze namna ambavyo watu hasa katika masuala ya kutumia fedha ama kipato kabla inakaribia kuisha ndio mtu anashtuka.
Ni jambo ambalo lipo katika maisha yetu, na hii inachangiwa sana pamoja na sababu nyingine ni mtu kuto kupanga kabla hajapokea kile alichokuwa nacho, au anapokea lakini haweki mipango ya matumizi, kitu ambacho tunakiita kutengeneza bajeti yako. Ni kitu muhimu sana mtu kuwa na Utaratibu wa kuwa na bajeti ambayo inakupatia mwelekeo matumizi yako yawe ni ya aina gani. Na ukiwa na bajeti unahitajika uwe na nidhamu kuweza kuisimamia katika yale ambayo umeyaainisha kama sehemu ya matumizi. Hii ni katika kifaa muhimu sana, yani bajeti na nidhamu katika kusimamia bajeti yako ni kitu muhimu sana. Vinginevyo ni wengi wengi watakumbwa na hakika ya nukuu hii, kwa maana mpaka siku zinakaribia, yani hela zinakaribia kuisha, ndio sasa unakumbuka kupanga. Tukumbuke ule msemo, kushindwa kupanga ni kujipanga kushindwa. Na hii ndio hali ambayo tunatakiwa tuiepuke kwa kuwa na nidhamu ya kutengeneza bajeti na kusimamia ile bajeti. Kitu kiko nje ya bajeti, sema hiki kiko nje ya bajeti yangu, pengine nitakifikiria katika siku zijazo, kuliko kutumia tumia wakati ule unaona zimejaa, alafu unakuja kujikuta sasa, nimebakiwa na hiki tu na nina siku kadhaa natakiwa niendeshe maisha kabla mshahara mwingine au kabla ya kupata mteja wa kuuza na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na nidhamu. Fedha inapoingia tujue kwamba fedha kama mwenzangu alivyosema ni kama upepo hivi. Unaweza ukajikuta usipoudhibiti utatoka kwa kupitia matundu mengi sana na kutokomea kabisa na kujikuta huna hewa tena.
Halfani, tukizungumzia masuala ya fedha pia watu huanza kujua pengine namna ya kutunza fedha kuanzia ngazi ya familia. Unadhani familia zetu zinasaidia kwa kiasi chochote kumtengeneza kijana ama mtoto hapo baadaye kuweza kujitegemea hasa kwenye masuala ya fedha?
Familia nyingi tunaweza kusema hazimwandai mtoto katika kuamiliana vizuri na fedha. Sasa unaweza ukakuta kama ni mzazi anapopata mavuno kwa mfano, unakuta pengine sehemu kubwa yale mavuno ukiondoa kiasi kidogo ambacho anahitaji kutumia, atakwenda pengine atauza, alafu akishauza anaanza kufanya anasema anaanza kufanya sherehe. Maana bana, yani inakuwa haipatikani ile nidhamu ya kuweka akiba na kujipanga katika siku nyinginezo za shida.
Mtu anajipoza kwanza.
Anasema bwana, nimeumia sana kwa sasa hivi, acha
Upe mwili pole.
nijiburudishe kidogo. Lakini sasa katika kule kujiburudisha unakuwa huja ndo kuna maliza kila kitu. Sasa ni vizuri sana kimsingi watu wafahamu ya kwamba nidhamu na elimu ya fedha vizuri ianzie kwa watoto kumwona baba na mama anaweza kwa kadiri ya uelewa wao kumzungumzisha juu ya fedha. Kwa mfano unampa mtoto fedha ya kwendea shule, umeona, unaweza ukampatia changamoto ya kwamba kama utaweza kubakisha angalau asilimia fulani na kuweka kwenye kibubu, basi mara nyingine naweza kukuongezea kidogo. Unachotaka kutengeneza hapa ni nidhamu ya kuto kutumia kila kitu, bali vile vile kuweka kitu kidogo badala, na hiyo unaitengeneza kwa kuweka vishawishi, kwa maana kupatia hii 500, okay, ukiweza kurudi na shilingi 100, basi ujue nitakupatia 550 labda siku ijayo au siku nyinginezo, au nitakutafutia zawadi utakapofikia lengo fulani la kuweka akiba. Kwa maana ukiweka mpaka mwisho wa wiki nikakuta kuna shilingi 700, nitakazawadiwa shilingi 100. Kwa hivyo tunahitaji wazazi kutengeneza nidhamu ya kuweka akiba kuanzia watoto wakiwa wadogo, wajue kwamba sio kila unachokipata basi ni kazi ni moja tu iliyobaki ni kwenda kutumia.
Na hapo hapo na hata wale ambao pia wana fedha nyingi, hata kama wana fedha nyingi pia Khalfan, hilo ni jambo ambalo pia linahitajika watu kuweza kufanya hivyo, kumtengenezea mtoto hiyo hali mapema tu. Rejee ile tulikuwa tunazungumza kuhusiana na wiki ya huduma ya fedha kitaifa, na tukiwa tunafahamu kwamba maadhimisho haya yanafanyika Mnazi Mmoja kuanzia leo ama kuanzia juma hili. Mwenzetu amekita kambi pale, mwenzetu Jafari Mponda amekita kambi pale kuweza kuangazia yale aliyosema kamishna kwamba kuna mambo mazuri yatakuwepo kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wote. Je, yaliyomo yamo? Jafari Mponda.
Naam, asante, asante sana Good Luck Paul, nimewapata uzuri. Hakika kwa jicho langu angavu yaliyomo yamo. Ni katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa ambapo maandalizi ya mwisho ndiyo yanafanyika kama sio yamekamilika, na nipo katika eneo hili Ambalo ni la Wizara ya Fedha na Mipango, na ikumbukwe hii ni wiki ya huduma za fedha kitaifa, ambapo katika banda hili tayari baadhi ya watendaji wameweza kufika na kujipanga ili kuweza kutoa huduma mbalimbali. Na katika banda hili la eneo hili la Wizara ya Fedha na Mipango tutazungumza machache tu na wale watendaji ambao wapo na watueleze hasa dhamira yao haswa kama Wizara ya Fedha ni nini katika wiki hii ya huduma za fedha kitaifa. Lakini nikujuze tu mgeni rasmi leo atakaye fungua wiki hii ni Waziri wa Fedha. Hivyo basi ni kuombe mtazamaji uungane pamoja nasi kwa wakati huu. Mama, habari?
Habari za asubuhi.
Ni njema kabisa. Habari za wiki hii ikiwa ndio kwanza tunaianza leo?
Habari za wiki hii ni nzuri sana katika maadhimisho haya ya wiki ya huduma za fedha, ikiwa ni utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao kulikuwa na changamoto kubwa, wananchi wengi hawaelewi masuala ya fedha. Kwa hiyo tunafanyia kwa ajili ya kualika wananchi kuja kujifunza masuala mbalimbali ya fedha.
Kwa kuanza tu pengine tuambie tuko wapi hapa?
Hapa tuko katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na tunategemea kwamba katika maadhimisho haya tutakuwa na benki, tutakuwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, tutakuwa na masoko ya mitaji, tutakuwa na wadau wa huduma ndogo za fedha, makampuni ya bima pamoja na taasisi mbalimbali zinazoshirikiana na sekta ya fedha.
Na kwa wiki hii sasa mwananchi atafaidika na nini katika wiki hii ya huduma za fedha kitaifa kupitia Wizara ya Fedha?
Tunawaalika wananchi waweze kufaidika kujifunza. Kwanza kabisa tutakuwa na darasa la kufundisha masuala ya fedha ambayo katika darasa hilo linaweza kuchukua wanafunzi 100, na tutategemea tutafundisha masomo ya usimamizi wa mikopo, kuweka akiba, uwekezaji, masuala ya bima na ushiriki katika masoko ya mitaji na dhamana. Tutakuwa na walimu wabobezi katika masuala ya fedha ambao wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waweze kushiriki na kuja kupata elimu hiyo ili wasaidie katika matumizi yao ya fedha na kufanya uchaguzi sahihi katika kutumia huduma za fedha.
Umetaja mambo mengi sana kupitia wizara hii ya fedha, lakini eneo tunaliona ni dogo hapa, ama miundombinu yakoje? Si haba kama tutatoka kuangalia banda moja baada ya nyingine. Naam. Watendaji wengine kwanza na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama, twende. Huku unatuambia hili ni eneo gani hapa mwanzo kabisa?
Hapa mwanzo kabisa ni eneo la Wizara ya Fedha ambayo ndo linaratibu zoezi hili lote.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni banda la Mwanza, lakini pia kadiri tutakavyoenda kuna mitaa mbalimbali. Kuna mitaa ya benki ambayo mabenki yote ambayo kama 46 yamejipanga. Tuna mitaa ya makampuni ya bima, yani tunasema sekta ya bima kwa sababu sekta ya fedha ya bima.
Naam.
Vile vile tuna mtaa mwingine ambao unahusika na masoko ya mitaji. Vile vile wenzetu wa Zanzibar, na utaona Wizara ya Fedha Zanzibar pamoja na taasisi zote za fedha zipo.
Aha. Ndio. Ziko hapa.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni moja kati ya mtaa ambao unahusika na wizara hii ya fedha. Kwa kutajia tu haraka haraka hapa tulipo.
Hapa tulipo tuna pia idara mbalimbali za Wizara ya Fedha, na ambayo tutakuwa na idara ya mifumo ya usimamizi wa mifumo ya fedha, tutakuwa na idara ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi, tutakuwa na mipango ya kitaifa, tutakuwa pia na idara ya sera na uchambuzi ambayo itakuwa pia katika kiwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Na vile vile kwa upande huu kama unavyoona ndugu mtangazaji, ni Benki Kuu ya Tanzania ambayo nao wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha kwa wananchi.
Kwa hiyo huu ni mtaa wa Benki Kuu ya Tanzania.
Yes, pamoja na taasisi zake zote anazozisimamia. Kwa hiyo Benki Kuu ataanza, lakini taasisi zote zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania zitakuwa zimekaa kwenye mstari huu. Kwa hiyo utapita eneo hili lote ni mtaa wa mabenki. Tunamwona benki ya Post, benki Tanzania Commercial Bank, utaona CRDB na mabenki mengine yote yamejipanga, pamoja na makampuni ya simu ambayo yanatoa huduma za fedha kwa njia ya kidigitali.
Asante sana. Asante sana. Huu ni mtaa wa Benki Kuu ya Tanzania. Nikusogeze kwa wazungumzaji na wa benki hizi ili kuweza kujua kwa kina basi nao pia vile vile wamejipangaje katika wiki hii ya huduma za fedha. Mtaa huu ni mtaa wa mabenki.
mbalimbali. Hivyo basi tuweze kujua wao kama watoaji wa huduma hizi za kifedha wamejipangaje, na wananchi mmoja mmoja sana wanaanza kuingia hapa, tutazungumza nao. Naam, nizungumze na madam hapa katika eneo hili la Tanzania Commercial Bank. Naam, niweze kuzungumza naye japo kwa uchache kabla sijarudi kwenu studio. Habari yako madam?
Nzuri kabisa, habari yako?
Salama salama.
Ndio.
Unaitwa nani na unawakilisha taasisi ipi?
Mimi naitwa Joanita Doglatius, ni Senior Manager Microcredit na wakilisha TCB Bank. Ndio, tuko hapa siku ya leo tarehe 8, tumekuja kutoa elimu ya fedha kama kauli mbiu inavyosema kwamba boresha maisha kupitia elimu ya fedha. Kwa hiyo tumekuja hapa kama TCB Bank na tumejipanga kutoa huduma bora kwa kila Mtanzania.
Ni wiki hii ya huduma za fedha, unawaambia nini wananchi hasa katika ushiriki wao?
Hii wiki ya fedha na wakaribisha sana Watanzania wafike kwenye banda letu hapa limeandikwa TCB Bank, wajionee wenyewe tunatoa huduma bora.
Asante sana. Haya, ni wiki ya fedha hii na bado mapema kabisa, asubuhi kumekucha katika eneo hili na wananchi mmoja mmoja sana ndio wanaonekana katika wakati huu. Naamini bado wakati wake haujafika, na wakati utakapokuwa umefika basi tutapata fursa ya kuweza kuzungumza nao mengi. Habari zenu jamani? Kwa ujumla hali haya, wananchi hao ambao basi nimezungumza nao kwa uchache, japo salamu iko hivyo. Basi kwa uchache eneo hili la huduma za kibenki ziko hivyo kupitia ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar, wenzetu hao Wizara ya Fedha na Mipango. Hili ni eneo la huduma za kifedha kwa ujumla. Goodluck Paul pamoja na Hilda Foya. Wananchi bado wamelala kidogo, wanahitaji kuweza kujumuika katika eneo hili mapema ili waweze kupata elimu ya huduma za fedha katika wiki hii ya huduma ya fedha ambayo leo ndio inaanza na itafunguliwa na Waziri wa Fedha Dr. Philip na Waziri wa Fedha, ambapo tunategemea muda sio mrefu sana atakuwa ni mwenye kufika katika eneo hili na shamra shamra zita kuwepo kwa kina.
Dr. Mwigulu.
Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, ndiye atakayekuwa na jukumu la kuzindua wiki hii ya huduma za fedha. Good luck Paul.
Jafar, nakushukuru sana, asante sana, na bila shaka basi watu wataanza kuwasili hapo kadiri muda unavyozidi kwenda. Tukushukuru sana kwa hayo ambayo umeyadurusu kutoka hapo, na kila la heri pia katika kuzunguka na farasi maeneo mbalimbali kutuletea mengi zaidi. Naam, ni Jafari Mponda huyo, naona amepotea kidogo, lakini tunakumshukuru sana kwa hayo
Kaizindua hapa.
ambayo ametuletea hapa wiki hii ya huduma ya fedha kitaifa ikiwa inafunguliwa na Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha na mipango. Tumeweza kujionea vitu kama hivi vinakuwa na faida gani kwa wananchi.
Faida ni kubwa sana kushiriki katika wiki kama hii ambayo inakupatia fursa ya ukaribu wa wale watoa huduma na mpaka mamlaka za serikali. Kitu ambacho katika siku za kawaida ingekulazimu wewe uzunguke hapa Dar es Salaam maeneo mengi kwenda kumtafuta huyu na yule, lakini wiki kama hii ni kwamba wote sasa wako katika eneo moja, unaweza ukaenda kupata au kupata taarifa au kuuliza juu ya jambo lako na kuweza kusaidiwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinafurahisha na ni jambo ambalo la kupongezwa ni darasa hilo ambalo tumelisikia kwamba kutakuwa na darasa la kutoa elimu, na Wizara ya Fedha tunaipongeza kwa kuwa wameandaa mpaka machapisho ambao wanaita nyenzo ya elimu ya fedha ambayo huenda ikawa inapatikana kwa kuhudhuria hapo. Kama unaweza ukawa huna muda ule wa kukaa darasani na kusikiliza wataalamu wale, unaweza ukajichukulia hiyo nyenzo ambayo unaweza ukajisomea. Na kwa bahati mimi nimeipata, nimeipitia, ni kitu ambacho naweza kuhimiza watu wapate angalau makala hiyo ili mtu aweze kujisomea na kujielimisha kwa muda wake hata baada ya kuwa wiki hii imemalizika.
Mfano madarasa hapa, nyenzo hizo za kujipatia elimu ya kifedha, mtu anaweza akawa na hofu kidogo, labda ni kundi fulani tu ndio ambalo linahusika hapo.
Ni nyenzo katika lugha yetu ya kitaifa kwanza, iko lugha ya Kiswahili Kwa hivyo hata mwanafunzi anaweza akanufaika nayo, au hata mtu wa kawaida kabisa anaweza kupata elimu hii na kuweza kunufaika. Kwa hivyo si kundi maalum, na hii ni nadharia potofu wakati mwingine inapokuja masala ya huduma za kifedha, taasisi za fedha, watu hujengea kwamba hizi ni taasisi za watu wenye mahela. Okay, lakini hizi ni taasisi ambazo zina huduma au zina bidhaa za kifedha mpaka kwa mtu wa chini kabisa, yani vikundi vidogo vidogo vya wajasiriamali au wanaita microfinance, mikopo midogo midogo ya watu wa kawaida au ya vikundi na kadhalika. Kwa hivyo tujenge nidhamu ile ya kutaka kujua, curiosity, mtu kuweza kufika na kutembelea hizi taasisi. Usiogope benki. Kuna watu wengine wanaogopa benki au taasisi ya bima au mamlaka ya serikali. Hivi ni vyombo ambavyo viko pale kutuhudumia sisi na maonyesho haya yanadhihirisha hilo kwamba wao wako pale kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tutumie fursa kuweza kupata taarifa, kuweza kuuliza na kuweza kupata huduma hizo kadiri tutakavyokuwa tunazihitaji.
Kubwa zaidi ni kupata elimu ya fedha na kuweza kujua namna ya kuzalisha na kuzitumia. Kuna nyenzo nyingine mbali na hizi programu ambazo zinaanzishwa, mathalan kutafuta maarifa kupitia machapisho, vitabu na vitu kama hivyo. Ni kiasi gani wananchi wanaona umuhimu wa kutafuta maarifa ya kuzalisha na kutumia fedha kupitia kwenye vitabu ambavyo vinatoa elimu kuhusiana na masuala ya fedha? Na nyinyi mmekuwa mkitoa consultancy kwa watu, nadhani uelewa huu umekuwa kiasi gani?
Ukitazama tafiti ambazo zimefanywa juu ya Watanzania wengi wanapata wapi ushauri wa matumizi ya fedha, utafiti umeonyesha ya kwamba wengi wanachukua kwa marafiki na kwa jamaa, si kwa wataalamu, na hili ni tatizo kubwa sana.
Fedha.
Unajua rafiki au ndugu atakachokueleza ni kile ambacho ima amesikia au ima amepitia katika maisha yake, uzoefu wake, lakini sio kitu ambacho kinatoka katika kimesimama katika misingi ya utaalamu wa masala yale ambayo atakuwa anayazungumza. Kwa hivyo jambo hili la kutegemea marafiki tu, kutegemea ndugu peke yake katika kujipatia maarifa ni kitu ambacho kipo, sio kibaya moja kwa moja, lakini uchunge sana una rafiki wa aina gani. Kuna rafiki ambao wao ni spenders tu. Okay. Yeye kile ambacho atakwambia wewe utakapopata fedha ni kanunue hiki, kanunue kile, angalau utengeneze taswira fulani. Lakini anasahau ya kwamba ni kwamba hicho kitu kitakuingizia chochote wewe. Anasahau katika swala la uwekezaji. Uwekezaji ni kitu muhimu sana. Unapopata tu kipato, mtu anatakiwa ufikirie vipi niweke akiba. Na akiba peke yake haina maana kama hakuna fikra ya uwekezaji. Umeona? Na ukisema tu unaweka pembeni tu unaweka ili ufanyie nini? Lazima ufikirie naweka pembeni hiki ili niweze kununua kitu ambacho kitaweza kunizalishia mali na kuweza kuniongezea kipato zaidi ili kuboresha maisha yako. Kwa hivyo ukiacha darasa, vitabu, watu tusome vitabu. Vitabu vipo, vinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili viko na viko kwa lugha ya Kiingereza. Ziko clips ndogo ndogo za video katika YouTube. Mtu atumie fursa hiyo badala ya kukaa kusikiza muziki tu au kusikiza vichekesho muda wote, mtu awe anawekeza muda fulani au kuangalia vitu fulani fulani, mtu awekeze angalau muda fulani kutafuta maarifa ya kifedha, namna ya kuwekeza katika soko la hisa kwa mfano, au namna ya kupata mikopo, mkopo mzuri ni upi, mkopo mbaya ni upi, aweze kujielimisha kwa njia za kimtandao na vile vile kuuliza wataalamu wa masuala ya fedha kama sisi na taasisi nyinginezo. Unapokuwa unataka kuamiliana na fedha yako, una mradi fulani, ni vizuri sana ukawauliza wajuzi ili waweze kukudadavulia namna gani ya kuweza kwenda nazo hizi.
Asante sana Khalfan kwa hayo, lakini pia tunamshukuru Dr. Charles Mwamwaja ambaye tulikuwa naye muda mfupi uliopita, kamishna idara ya maendeleo ya sekta ya fedha. Hapa pia tulikuwa na mtendaji msimamizi wa Abra Consult, taasisi ya fedha ambayo inatoa elimu ya matumizi ya fedha. Kubwa zaidi tukiangazia wiki ya huduma ya fedha kitaifa, na bila shaka basi tumeweza kupata mengi hasa kuhusiana na elimu hii. Tunaweka nukta hapo. Mimi naitwa Goodluck, niko na mwenzangu hapa Hilda. Lakini tuende mapumziko mafupi, tutarejea hapa muda si mrefu.